Leo tuna hafla ya kuweka saini makubaliano kati ya Chuo Kikuu Ardhi na SUKOS Foundation ambayo inalenga zaidi katika kukabiliana na majanga. Chuo Kikuu Ardhi ndio chuo pekee katika nchi hii kinachofundisha namna ya kukabiliana na majanga katika level ya masters, na tumefanya hivyo kwa kipindi cha takriban miaka 20 sasa hivi, na kumetokea mafanikio mengi katika medani mbalimbali. Na SUKOS Foundation na yenyewe ni taasisi pekee ya binafsi inayojishughulisha katika masuala ya majanga. Sasa lililojitokeza ni kwamba tunataka kuunganisha nguvu ya wenzetu SUKOS Foundation ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Suleiman Kova, kamanda polisi mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, na sisi Ardhi University katika kuendeleza masuala ya kukabiliana na majanga. Tunalotakia kulenga zaidi ni katika uhalisia wa kuwawezesha wananchi wengi zaidi kujua majanga yanatokea vipi na namna ya kujikinga nayo. Majanga yatatokea mengi, mengine ya asili kama matetemeko ya ardhi, ajali za barabarani, ajali za angani, ajali za majini na sehemu zinginezo, majumbani. Basi tunataka kuonyesha uhalisia wake, watu wao wanajiandaa vipi. Ukitegemea kutrain tu katika taasisi na vyuo, pengine huwafikii watu wengi sana, lakini tukianza kimakubaliano kama hivi pamoja na foundation kama hii, matazamio yetu ni kwamba elimu hii itawafikia watu wengi sana, watu wengi sana huko maeneo mbalimbali, vijijini na mijini, katika shughuli za kazi, mabaharini. Unajua sasa hivi shughuli za uchumi ni baharini. Watu wanatafuta gesi, watu wanavua, watu wanachimba mafuta baharini, chini ya ardhi, kwenye madini na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuliona tuweze kuliwakilisha hilo kwa pamoja na tuweze kuangalia jinsi gani tunawasaidia Watanzania kukabiliana na majanga kuweza kujiokoa.
SUKOS Kova Foundation ni taasisi ya kiraia, yaani maanake kwamba sio ya kiserikali, ambayo inajihusisha na usimamizi wa maafa na majanga katika nchi yetu ya Tanzania. Ni taasisi ambayo imesajiliwa tangu mwaka 2014, mimi nikiwa mkurugenzi wake pamoja na wasaidizi wangu ambao wameshatambulishwa. Kazi kubwa ya SUKOS Kova Foundation ni kuhakikisha kwamba wananchi au wadau mbalimbali wanapata uelewa wa kutosha namna gani wanaweza wakashiriki katika kujiokoa wao wenyewe au kuwaokoa watu wengine kwa kushirikiana na serikali. Sisi tunashirikiana sana na Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa na majanga, na tumeendelea vizuri sana na Ofisi ya Waziri Mkuu mpaka sasa. Tunapata support kubwa sana kutoka kwao. Tumeingia hatua ya pili sasa ili kuweza kuwasaidia zaidi wananchi. Tumeona tuongeze mdau mwingine ambaye ni Chuo Kikuu cha Ardhi, na tunamshukuru sana Profesa Evaristo Liwa pamoja na maprofesa wenzake ambao wapo kushoto hapa kwa kutukaribisha na kukubali sasa kwamba tuwe wadau, yani partners, tuweze kuchukua taaluma ambayo iko hapa chuoni ukichanganya na taaluma yetu sisi ambayo tunayo, tunazichanganya pamoja, halafu yanatolewa mafunzo, tunaangalia kuhusu mambo ya uzoefu, tunabadilishana uzoefu, na mambo mbalimbali, kwa sababu SUKOS pia inao wataalamu wa moto, uokoaji katika maji, matetemeko na taaluma mbalimbali zinazohusiana na maafa na majanga.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiungana pamoja na chuo hiki ambacho wao wanafanya utafiti na mambo mengine, tunaweza tukawasaidia na kuwafikia wananchi wa kawaida katika kuhakikisha kwamba wanapata uelewa wa kutosha. Natoa mfano mdogo tu wa swala la maafa na majanga. Tuchukulie labda umeme. Nyumbani kwako, tunaanzia nyumbani. Nyumbani kwako inaweza katika shoti ya umeme, kuna familia ya watu watano mpaka 10. Ukitokea shoti inakuwa ni nyumba nzima, waya zinawaka. Na ikiendelea hivyo kwa muda fulani, zile waya zinawaka na nyumba nzima inaweza ikawaka. Lakini wananchi wanatakiwa wapate uelewa kama familia, wajue namna ya kucheza na switch, main switch. Uzuri wa moto wa umeme, ukizima tu ile switch, basi ile short yote inakuwa imeisha. Mimi mwenyewe kama binafsi kule Mwanza iliwahi kunitokea hivi. Kwa hiyo niliweza kuokoa familia yangu kwa sababu binti yangu mmoja alitaka kuchukua ndoo ya maji amwagie, nikamwambia acha, nikawa nime switch off. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wananchi katika hali ya kawaida tu wavijue ili waweze kuokoa maisha yao. Tuna vizimia moto ambao ni vidogo sana. Yule mtaalamu sio unacho pale kidogo, tablet ni vidogo sana, ni vya kutupa tu, yaani unachukua kama chupa hivi, basi moto unataka kuwaka pale, unarusha, ukisharusha basi moto unakuwa umezima, kwa sababu mara nyingi moto unaanza katika hatua ndogo sana, lakini kama mama au watoto au vijana wa kazini kwako hawajui hiyo, wanaanza kupiga kelele moto moto, lakini hawajui nini cha kufanya. Vile vile kuna kitu kinaitwa life jacket. Kuna kama alivyosema profesa, siku hizi maisha mengi watu wanatafuta maisha hata katika maji. Ziwa Victoria kila siku kuna ajali. Baharini kule watu wanafanya biashara, wanavua, wanafanya nini. Sasa wale wanaohusika kule au abiria wanaosafiri bila kujua namna ya kujiokoa, watu wengi wanakufa, kama ilivyotokea ajali ya MV Nyerere hivi karibuni kule Ukerewe na Ukara. Kama wangekuwa wanajua hivyo vitu hao watu wangeweza kuokoa maisha yao. Kwa sisi mchango wetu kama SUKOS Foundation kwa kushirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Ardhi hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa kutosha namna ya kujiokoa. Hata katika ndege, hebu jiulize, kila siku wanakwambia ukitaka ikitokea tatizo lolote wanakuonyesha namna ya kuvaa ule mpira wa kujiokoa na nini. Lakini ni abiria wangapi ambao wamewahi kuchukua ule mpira pale chini katika kiti chako na ukatoa na ukajaribu hata kuvaa? Abiria wangapi wamefanya hivyo? Wala hata hawaujui, wanauona tu yule anapuliza puliza hiyo dada. Kwa hiyo tunataka kuwe na uhalisia wa kujua moja kwa moja ni namna gani wananchi wanaweza kujiokoa. Na kwa nini tunafanya hivyo sasa hivi? Mmeona moto ambao umejitokeza kule Morogoro, wananchi wengi wamepoteza maisha yao. Pengine wangekuwa na uelewa wa kutosha, tungekuta labda mtu mmoja au wawili wameungua tu, sio kama wamekufa watu zaidi ya 100. Sisi Tanzania ni tuko katika dunia hii, wenzetu wanawafundisha wenzao katika nchi za mbalimbali namna ya kujiokoa, na sisi lazima tuingie katika hali hiyo ya kuwapa uelewa wa kutosha wananchi wa kawaida na wadau mbalimbali namna ya kuokoa, namna ya kuokoa wenzao. Kwa mfano, katika chuo hiki kuna wanafunzi wengi sana ambao wanatoka kila siku, maelfu ya wanafunzi. Hawa ni wanafunzi ambao pia tukiwafundisha na tukashirikiana nao kama wanafunzi hapa chuo hiki, baada ya kusoma nadharia, tukaenda nao kufanya practical kule katika mikoa au sehemu mbalimbali, watakuwa ni walinzi katika swala la maafa na majanga kule katika maeneo yao wanaoenda kuishi, na wakaweza wakafundisha. Cha mwisho kabisa ni kwamba pia kazi yetu kama SUKOS ambayo tutashirikiana na wenzetu wa chuo cha ardhi ni kutoa mafunzo ya kutosha katika vyuo mbalimbali, katika mashule. Kuna shule nyingi sana ambazo zinaungua huko vijijini au katika sekondari, nimeshasikia kule Kilimanjaro na sehemu zingine. Tutaenda kutoa mafunzo ikiwezekana bure, kuonyesha namna gani wanafunzi wanaweza kujiokoa katika mabweni na sehemu zingine. Lakini vile vile tunawahamasisha watu Wafanyabiashara watu walete hivyo vifaa kwa bei rahisi, vifaa rahisi kutumia na rahisi kununua kama hivi hapa.
Hii kwa haraka haraka inaitwa fireball. Fireball ambayo ndani yake kuna material ya dry powder, unga mkavu, na matumizi yake fireball ni kwamba kama nyumba inaungua au sehemu yoyote inaungua, ni kazi yake ni kuchukua na kurushia katika moto. Ukisharushia katika moto moja kwa moja hii fireball itapasuka na kumwaga unga. Ule unga ukimwagika, maana yake unafanya smothering, unaondoa oxygen katika sehemu ambayo moto unawaka. Ukiondoa oxygen katika sehemu ambayo moto unawaka, maana yake moto utakuwa huwezi kuendelea kuwaka kwa sababu utakuwa umekosa kitu kinachoitwa oxygen.
Kitokea la kutokea, unaweza ukapiga hapa, ukapiga namna hii, unaona, unapiga hivi, unaogelea, hauwezi kuzama. Sio mwanamke, sio mwanaume, hii inabeba yoyote yule, hata mzee, hata kijana, unabeba. Sasa unakuta mara nyingi katika tukio la maji haya hapa yanakuwa machache, abiria wako 200, haya yako 50. Kwa hiyo pia tunapita katika sehemu zile kutoa elimu kwa nani? Kwa wenye vyombo, kwamba bwana, abiria kwanza, tunataka abiria wawe sahihi, idadi ya abiria ilingane na vifaa vya nini vya kujiokoa. Kwa hiyo ni kazi ambayo tutafanya pamoja na wenzetu wa chuo kikuu hapa, kwenda kuwaelimisha wale watu. Wakati mwingine sio kama ni wakorofi, hawaelewi tu, wanaona kama wacha ibaki hivi. Sasa wakati ikitokea dharura inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio tunashughulika navyo, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya uzalendo, kusaidia wananchi bila kuwatoza kitu chochote, ni kuwasaidia, kuwapa elimu na baadaye kuwasaidia pia kupata hivi vifaa kwa bei ambayo ni bei rahisi. Hafla ya kusaini makubaliano, sawa jamani, kati ya SUKOS na Chuo Kikuu cha Ardhi, makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja katika kutoa elimu, mafunzo na uelewa kwa nani? Kwa umma.